Ratiba za dozi hujaanza?
Sijaanza hata moja.
Na utaratibu wa kupanda ulifanyaje? Hebu waeleze, ulipandia pengine dapu au ulipanda bila dapu, unategemea kuweka sasa hivi au ulifanyaje?
Nilipanda na dampu.
Ulipanda na dapu. Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya hapa unatamani sasa kupata mwongozo, nini kinafuata, nini kifanyike?
Nini kinafuata?
Okay. Kwa uzoefu wako labda unaweza ukashare na sisi, nyanya ikiwa kwenye hatua hii, ni wadudu gani wa ambao waga wanakusumbua?
Hapa ni wadudu wa panzi.
Panzi. Sahihi kabisa. Na sumu za panzi ambazo mara nyingi huwa unatumia?
Huwa natumia dudu wa sele mekti.
Ndio.
Na dudu mekti sana sana.
Na dudu mekti Aha.
ndo nazozitumia.
Sawa kabisa. Sasa mkulima, nafikiri tutapiga story hapa na Daneema kwa nyanya yake hii sasa tayari hapa imeshashika. Tutampa programu ya mbolea hapa, ni nini ambacho anatakiwa kukizingatia kwenye mbolea, lakini cha pili programu ya madawa ya ukungu pamoja na wadudu. Tukianza kwenye upande wa mbolea, umefanya sahihi, ulipanda na mbolea moja.